Kwenye E-Trending ya Rick Media leo tuna story ambayo inamhusu manager wa Alikiba anayefahamika kwa jina la S-Love. S-Love ni manager wa Alikiba ambaye alikuja kurithi mikoba ya Seven Mosha ambaye amedumu kwa Alikiba kwa zaidi ya miaka 5 since amerudi, na of course aliweza kufanya mengi sana kumwezesha Alikiba kushinda tuzo mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Sasa kuna tetesi ambazo tulikuwa tumezipata kuhusiana na Alikiba kuvunja management yake na kubaki yeye mwenyewe na watu wachache tu ambao walikuwa hapo awali. Sasa Rick Media tumejaribu kumtafuta manager huyo anayefahamika kwa jina la S-Love ili kutolea maelezo haswa kuhusiana na issue hii nzima ya yeye kutimuliwa kazi, na haya ndiyo alikuwa maongezi yetu na yeye.
Hello.
Yes, habari.
Safi, mambo.
Poa, unaongea na simu kutoka Rick Media hapa.
Naongea na nani?
Na simu kutoka Rick Media.
Eh, niambie.
Naona Alikiba ameposti kuhusiana na issue ya Nifuate. Sasa tulikuwa tunataka kufahamu tu mawili matatu haswa kuhusiana na labda lini itaanza Nifuate, kwa sababu watu nao ilikaa kimya labda kwa sababu ya corona. Sasa tukapata maelezo kidogo.
Very soon ataiongelea. Very soon ataiongelea mwenyewe yote.
Na okay.
Yeah.
Okay. Na utaratibu sasa hivi Ali amekuwa akiachia, asema anaachia back to back sasa hivi.
Kila kitu atakiongelea kinachomuhusu Ali. It's best if Ali talks about him and the management yeye mwenyewe kuliko when it comes to from a manager.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi masuala yote atakuwa anazungumzia mwenyewe Ali.
Sorry?
Nasema sasa hivi issue zote za Ali anakuwa anazizungumzia yeye mwenyewe, right?
Nisikilize nikwambie kitu ambacho watu wa media, online TV, sijui interviews mnakosea ni kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Ali ni msanii au hata wasanii wengine.
Ndio.
Focus inatakiwa iende kwa msanii, not management. That is bullshit, kwa sababu Ali as an artist, as a CEO of Kings Music, anajua kila kitu, au as a partner wa Nifuate ya Samakila Foundation, he has all the details. If you're going to ask me, unataka kuniweka mimi kwenye spotlight, of which I don't need that spotlight.
Sasa madam, kila kitu tumpigie simu Alikiba kweli wakati na management yake, na wewe ni moja kati ya manager?
Yeye akiwa na kitu chochote anachotaka kukizungumza, atakizungumza. Ukiona hajakizungumza, then it's not yet for an audience to get that information.
Okay.
Yes.
Lakini pia la mwisho madam, ningependa kufahamu kuna taarifa ambazo zipo sasa hivi Ali amebadilisha kidogo management. Yaani mfumo wa uendeshaji wa management amekuwa yuko peke yake na baadhi ya watu amewapunguza katika timu yake. Je, kuna ukweli wote na kati ya watu, lakini pia katika watu ambao wamepunguzwa wewe ni mmoja wapo, ni kweli?
You should ask Ali that question. You should ask Ali that question.
Ebana, hayo ndiyo maongezi yetu na manager wa Alikiba anayefahamika kwa jina la S-Love. Sasa hivi tunasema kwamba ni manager wa Alikiba kwa sababu Alikiba mwenyewe hajaweka wazi, lakini tetesi zilizopo mtaani ni kwamba Alikiba amemtimua manager wake huyo anayefahamika kwa jina la S-Love. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinasemekana kwamba ni sababu ya Alikiba kumtimua ni swala zima lile tamasha lake lile ambalo anazunguka mikoa mbalimbali kwenda vibaya na kuna upigaji ambao ulitokea katikati, hivyo Alikiba akaamua kufumua management yake nzima. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Stay connected with us kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala-san.